Changamoto kwenye maudhui mitandaoni, na kwa mujibu wa kanuni ya maudhui mitandaoni ya mwaka 2018 ilikuja pia na usajili wa watoa huduma wanatoa maudhui kwenye mitandao ya simu. Na Mamlaka ya Mawasiliano tunaendelea kutekeleza wajibu wa msingi wa kuhakikisha yule anayetoa maudhui mtandaoni amesajiliwa na anafanya maudhui yake kwa mujibu wa sheria na kanuni za utangazaji. Na tumeendelea na operation ya kuchukua hatua kwa wote wanaofanya maudhui mtandaoni bila kuwa na leseni. Tayari watoa huduma watatu wanaendelea na process zingine za mahakamani, washachukuliwa hatua na zoezi hili ni endelevu. Tunaendelea kutoa wito, yeyote ambaye anataka afanye shughuli za maudhui mtandaoni ahakikishe ana leseni ya Mamlaka ya Mawasiliano. Kufanya hivyo bila kuwa na leseni ni kosa kwa mujibu wa sheria, na sisi kama Mamlaka ya Mawasiliano wenye lengo mahususi kabisa la kuhakikisha tunajenga uwanja ulio sawa, tunaendelea kutekeleza hilo na hatutamwacha yeyote kufanya shughuli hizo kinyume na sheria.